Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات الليل إذا يغشاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله جل جلاله. Ndugu zangu katika iman, ama baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma na si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninakuhusieni ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu, ninachokuhusieni ni juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala, nako ni kuyatekeleza yote aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale aliyoyakataza. Ndugu zangu katika iman, imma maudhuu ya hutuba yetu ya leo msingi wake utajengeka na aya tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayopatikana katika surati Taha, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia baba yetu Adam na mama yetu Hawa, ihbita minha jami'a ba'dhukum aduwwun li ba'd, ba'dhukum li ba'd aduwwu, poromokeni kutoka humo peponi hali ya kuwa nyinyi kwa nyinyi ni maadui. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, utakapokuijieni kutoka kwangu mwongozo, faman ittabaa hudaya, yoyote atakayefuata mwongozo wangu, fala yadhillu wala yashqa, basi mtu huyo hatopotea wala hatopata tabu. Wafasiri wa Qur'ani wakasema hapa alikuwa akiambiwa baba yetu Adam na mama yetu Hawa na Iblis, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema ihbitu minha jamia, poromokeni kutoka humo wote. Hii jamia ilikuwa ikimkusanya Ibilisi alayhi laana. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema ba'dhukum li ba'dhi adu, nyinyi kwa nyinyi ni maadui, kuna baadhi ya wafasiri wanasema nyinyi binadamu na Ibilisi mtakuwa ni maadui, lakini kuna wafasiri wengine wakasema ni binadamu wao kwa wao watakuwa ni maadui kwa kuzua ugomvi na mizozano. Ndugu zangu katika imani, Qur'ani kama nilivyosema Katika Ijumaa iliyopita huwa ina kawaida ya kujitafsiri yenyewe kwa yenyewe. Watu wa usulu tafsiri wanatuambia awwalu ma yufassiru alquran alquran, cha kwanza kinachoitafsiri Qur'ani ni Qur'ani yenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya inayofuatia akaweka wazi, na wakati mwingine unaweza ukachukua ndio mafuhumu almukhalafa wa aya iliyotangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema fa amma man ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa, ama yule atakayefuata mwongozo wangu hatopotea wala hatopata tabu. Mafuhumu almukhalafati lihadhihi alaya, kinyume cha aya hii, man taraka huda Allah, yoyote atakayeacha mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yadhillu wa yashqa, kinyume chake atapotea na atapata tabu. Wa huda Allah fi ahdina hadha, na mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zama zetu sisi ummati Muhammad, huwa alkitabu wa sunna, ni kitabu na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunasema man khalafa alkitaba wa sunna, yoyote atakayekwenda kinyume na mafundisho ya Qur'ani na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yadhillu wa yashqa, kinyume chake atapotea na atapata tabu. Lakini ni tabu gani atakayoipata na ni mahala gani zitamkuta tabu hizi? Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, na yoyote atakayeupuuza utajo wangu, hakika mtu huyo nitampa maisha ya dhiki. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na nitamfufua siku ya kiyama hali ya kuwa ni kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, atasema Mola wangu, kwa nini umenifufua hali ya kuwa mimi ni kipofu na huko duniani nilikuwa nina macho naona. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, ataambiwa zilikuijia aya zetu ukazisahau, ukaziweka nyuma ya mgongo wako, hukufuata maamrisho yake na wala hukukanyika kutokana na makatazo yake, basi leo utasahaulika kama ulivyozisahau aya zetu. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kwa kusema waman a'rada an dhikri, ametumia lafdhu min alfadhi al-umumi, tamko miongoni mwa matamshi yenye kukusanya. Na linapotumika tamko miongoni mwa matamshi yenye kukusanya, yufidu al-umumi. Kwa hiyo yoyote atakayeudharau utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, basi ajihakikishie kupata maisha ya dhiki. Lakini maisha haya ya dhiki anayapata mahala gani? Wafasiri wa Qur'ani wakasema man khalafa alkitaba wa sunna fa inna lahu fil hayati alula ma'ishatan dayiqatan shaqa, yoyote anayekwenda kinyume na mafundisho ya Qur'ani na Sunna, kwa hakika mtu huyo atapata katika maisha haya ya dunia maisha ya dhiki, maisha ya tabu. Wa in dhahara annahu min ahli alfadli wal yasar, hata kama ataonekana dhahiri yake kuwa ni miongoni mwa watu wenye nafasi, ni miongoni mwa watu waliojaliwa pesa, ni miongoni mwa watu ambao wanaishi maisha ya faraja, lakini maadhali tu amekwenda kinyume na kitabu na sunna, mtu huyo atakuwa ana maisha ya tabu hapa duniani. Lakini kuna baadhi ya wafasiri wa Qur'ani wakalifasiri tamko lake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, wakasema man khalafa alkitaba wa sunna, yoyote atakayekwenda kinyume na Qur'ani na sunna, fa inna lahu ma'ishatan dayiqa fi hayati dunya wa fi barzakhi wa yawma an-nushur, mtu huyo atapata maisha ya dhiki hapa duniani, kaburini na siku ya kufufuliwa.
Wakasema limutlaqi hadhihi alaya wa adamu taqyidiha, kwa sababu aya hii imekuja hali ya kuwa ni mutlaq. Mwenyezi Mungu ameiachia huru aya hii, hakuiwekea kaidi, hakuibana. Lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angesema fa inna lahu ma'ishatan dhanka fi dunya, hakika mtu huyo atapata maisha ya dhiki duniani, basi aya hii ingekuwa muqayyadatu bi aishati dunya, tabu zenyewe zimefungamanishwa na maisha ya duniani. Au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angesema fa inna lahu ma'ishatan dhanka fil barzakhi, hakika mtu huyo atapata maisha ya dhiki barzakhi. Aya hii ingelikuwa imeyafungamanisha maisha ya dhiki na maisha ya kaburini. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote mwenye kuudharau utajo wangu, kwa hakika mtu huyo nitampa maisha ya dhiki. Ikasuluhu kuingia humo maisha ya duniani na maisha ya kaburini, lakini siku ya kufufuliwa. Ndugu yangu katika imani, unatakiwa ujifanyie tathmini. Unatekeleza aliyokutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyatekeleza? Na je, unajiepusha na yale aliyoyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa hufanyi hivyo, basi moja kwa moja unaingia katika wale wenye kupuuza utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi jihakikishie maisha ya dhiki hapa duniani, lakini pia jihakikishie maisha ya dhiki kaburini, na siku Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafufua wa mwanzo na wa mwisho. Lakini kuna baadhi ya wafasiri wakasema Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote atakayeudharau utajo wangu kwa hakika nitampa maisha ya dhiki. Wakafasiri wakasema man khalafa alkitaba was sunna, yoyote atakayekwenda kinyume na mafundisho ya Qur'ani na Sunna, fa inna lahu ma'ishatan dayiqatan mali'atan bilhammi walghammi walahzani wa su'ul aqiba, hakika mtu huyo atapata maisha ya dhiki yaliyojaa shida na tabu na huzuni nyingi na mwisho mbaya. Hata walau malaka almal alwafir, hata kama amejaaliwa kumiliki mali nyingi, ikiwa yeye waenda kinyume na mafundisho ya Qur'ani na Sunna, atapata maisha ya dhiki hapa duniani, kaburini na kesho akhera. Kwa nini? Lianna ma'ishatan tayyiba la takunu illa ma'a ta'ati Allahi azza wa jalla, kwa sababu maisha mazuri hayapatikani isipokuwa pamoja na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi ukapata maisha mazuri ikiwa Allah kakutaka uswali lakini wewe huswali. Huwezi ukayapata maisha mazuri ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutaka wewe utoe zaka na umejaaliwa pesa na umefikisha kiwango cha kutoa zaka lakini ikawa hutoi zaka. Huwezi ukapata maisha mazuri ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukataza zinaa lakini wewe ukawa ndio mwenendo wako kuikurubia zinaa. Huwezi ukapata maisha mazuri ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukataza ulevi lakini tabia yako ikawa ni ulevi. Lianna ma'ishatan tayyiba la takunu illa ma'a ta'ati Allahi azza wa jalla, kwa sababu maisha mazuri hayapatikani isipokuwa pamoja na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa imtithali awamirihi wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na yale aliyoyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kutekeleza yale aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ulipo ndugu yangu katika imani, hebu jifanyie tathmini. Unatekeleza swala tano, Allah kakujalia uwezo, unatoa zaka, unajiepusha na uzinifu, unajiepusha na ulevi, unajiepusha na ulaji wa riba. Basi ukiwa hauyatekelezi haya, utaingia katika wale khalafa alkitaba wa sunna, waliokhalifu, waliokwenda kinyume na Qur'ani na Sunna. Na tunaambiwa man khalafa alkitaba wa sunna, yoyote anayekwenda kinyume na Qur'ani na Sunna, fala tumaaninata lahu wala inshiraha li sadri, mtu huyo hana utulivu katika maisha, lakini kifua chake hakiwezi kuwa ni kikunjufu. Bal sadruhu dhayiqun li dhalalihi, bali kifua chake siku zote kitakuwa na dhiki kwa kule kupotea kwake. Wa intanaama dhahirahu, hata kama dhahiri watu watakuwa wanamuona ni mtu mwenye neema, labisa ma shaa wa akala ma shaa wa sakana haithu shaa.
Amekula atakavyo, kavaa atakavyo, na ameishi mahala apatakapo. Lakini maadhali amekwenda kinyume na mafundisho ya Qur'ani na Sunna, mtu huyo atakuwa na maisha ya dhiki. Lakini kuna baadhi ya wafasiri wa Qur'ani wakasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote atakayepuuza utajo wangu kwa hakika mtu huyo nitampa maisha ya dhiki. Wakasema maisha haya ya dhiki adhabul qabri, ni adhabu za kaburini. Na miongoni mwa waliosema hivyo ni Sudai, lakini kwa kuiegemea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ndugu zangu katika imani, kila mmoja anatakiwa aelewe anna arwaha fil barzakhi mutafawitatun a'dhamu tafawut, ya kwamba hizi roho zinapotengana na viwiliwili katika maisha ya barzakhi huwa zinatofautiana tofauti kubwa. Ni kama vile leo tunavyotofautiana katika maisha haya duniani. Kuna matajiri, kuna maskini, kuna wenye vyeo, kuna wasiokuwa na vyeo. Hata hizi roho zinapotengana na viwiliwili, zinapokuwa katika maisha ya barzakhi huwa zinatofautiana tofauti kubwa sana. Fa arwahu fi a'la iliyin, ziko roho ambazo huwa zinakwenda kuwekwa mahala patukufu, fil mala'il a'la, katika ulimwengu wa juu. Wa hiya arwahu al-anbiya'i salawatullahi wa salamuhu alayhi, nazo ni roho za manabii, rehma za Mwenyezi Mungu na amani ziwe juu yao. Wa hum mutafawatuna fi manazilihim, na wao pia wanatofautiana katika makazi yao. Wa arwahu fi hawasili tayrin khudhrin, lakini kuna roho nyingine zitakuwa katika maumbile ya ndege wenye rangi ya kijani. Tasrahu fil jannati haithu shaa, zitakuwa zina enjoy na kutamba peponi mahala popote zitakapo. Wa hiya arwahu baadhi shuhada, nazo ni roho za baadhi ya mashuhada, wale waliokufa wakipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. La kulluhum, lakini sio mashahidi wote. Kwa nini? Kwa sababu famina shuhada man tuhbasu ruhahu an dukhuli aljannati lidainin alayhi, kwa kuwa baadhi ya mashahidi wapo watakaozuiliwa kuingia peponi kwa sababu ya madeni. Ikiwa alokufa katika vita vya jihadi atazuiliwa kuingia janna kwa sababu ya madeni, itakuwa mimi na wewe, deni ni kitu kibaya sana. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anataka kuswalia jeneza alikuwa anauliza, je, anadaiwa? Akikosekana wa kulilipa lile deni, anasema sallu ala sahibikum, msaidieni mwenzenu huyu, yeye hasalii. Kwa hiyo tunaambiwa fa mina shuhada man tuhbasu ruhahu an dukhuli aljanna lidainin alayhi, miongoni mwa mashuhada yupo ambaye itazuiliwa roho yake kuingia peponi kwa sababu ya deni analodaiwa. Na hii ni kwa hadithi ambayo ameikhariji Imamu Ahmad katika Musnad katika juzu ya 4 sahifa ya 139 an Abdullah ibn Jahashi, kutoka kwa Abdullah ibn Jahashi radhiallahu ta'ala anhu, anasema anna rajula jaa ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja kuna bwana mmoja alikuja kwa Mtume, faqala, akasema ya Rasulullah, ma li in qutiltu fi sabilillah, ewe Mtume wa Allah, nataka unijulishe nitalipwa nini mimi endapo nitauawa katika njia ya Allah. Nikiuawa katika jihadi malipo yangu ni yapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema aljanna, huna malipo mengine isipokuwa ni pepo. Falamma walla, alipoondoka huyu bwana, qala illa daini, Mtume akasema isipokuwa deni ndilo linaloweza kumzuia mtu aliyokufa katika vita vya jihadi kuingia peponi. Na ndio maana tunasema famina shuhada man tuhbasu ruhahu an dukhulil janna lidaini, wapo waliokufa katika vita vya jihadi watazuiliwa kuingia peponi kwa sababu ya deni. Wa minhum man yakunu mahbusan ala babil janna, lakini miongoni mwao wako watakaozuiliwa kwenye milango ya pepo. Na hii ni kama vile alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inni raaitu sahibakum mahbusan ala babil janna, hakika mimi nimemuona mwenzenu huyu amezuiliwa katika mlango wa pepo. Lakini wa minhum man yakunu mahbusan fil qabri, miongoni mwao wako ambao watazuiliwa kwenye makaburi yao. Na hawa ndio wale ambao walikuwa wakipuuza mwongozo wake Allah, wakienda kinyume na mafundisho ya Qur'ani na Sunna, wanapata maisha ya dhiki kaburini.
Wa minhum, lakini miongoni mwao, man yakuna mahbusan fi tanuri zunati wa zawani, wako watakaozuiliwa katika matanuri ya wazinifu wanamume na wazinifu wanawake. Ni wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia hapa duniani, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, na wala msikaribie zinaa, hakika zinaa ni uchafu na ni njia mbaya. Lakini wao ukawa mwenendo wao ni kuzini. Watakuwa kwenye matanuri ya wazinifu wanawake na matanuri ya wazinifu wanamume. Wanakwenda kukutana na maisha ya dhiki. Kwa nini? Kwa sababu wamepuuza mwongozo wa Qur'ani, wamekwenda kinyume na mafundisho ya kitabu na Sunna. Lakini faminhum man yasbahu fi nahari dam, miongoni mwao wako watakaogelea katika mito ya damu, watulqamu fihi alhijara, huku wakipigwa mawe. Na hawa ndio wale aliowakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya Israi na Mi'raj, wakiogelea katika mto wa damu kisha wanapigwa mawe. Kikubwa ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie taufiki ili tuweze kuyafanyia kazi yaliyomo ndani ya Qur'ani na katika mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله جل جلاله. Ndugu zangu, nakuhusieni katika hutuba ya pili, ikiwa pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote atakayeupuuza utajo wangu, kwa hakika mtu huyo nitampa maisha ya dhiki. Sudai akasema maisha ya dhiki anayoyakusudia Allah subhanahu wa ta'ala adhabu alqabri, ni adhabu za kabri. Tena yeye akastadili kwa aya hii hii akasema, kwa sababu kilichokuja kutajwa hapo baadaye ni ufufuo. Allah akasema wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua mtu huyo siku ya kiyama hali ya kuwa ni kipofu. Ikaonekana yale maisha yaliyo kabla ya ufufuo ni maisha ya kaburini. Na ndiyo maana Sudai akasema anachokikusudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutaja maisha ya dhiki ni maisha ya kaburini. Akastadili pia na hadithi ya Abu Hurairata radhiallahu ta'ala anhu. Abu Huraira anasema innal mayyita idha wudi'a fi qabrihi, hakika maiti anapowekwa kaburini, innahu la yasma'u khafqa ni'alihim hina yuwalluna anhu, huwa anasikia michakato ya viatu vyao wale waliokwenda kumzika pindi wanapoondoka. Fa in kana mu'min, Mtume anasema kama atakuwa ni mu'min. Mtume hakusema fa in kana munafiqan au fa in kana kafiran, akasema fa in kana mu'minan, kama atakuwa ni mu'min, mu'min ambaye alikuwa akiyafanyia kazi yaliyomo ndani ya Qur'ani na Sunna, kanat salatu inda ra'sihi, swala itakuja kukaa upande wa kichwani kwake pindi atakapowekwa kaburini. Wa kana siyamu an yaminihi, na saumu itakuja kukaa kuliani kwake. Wa kanat zakatu an yasarihi, na zaka itakuja kukaa kushotoni kwake. Wa fi'lu alkhairat min as-sadaqa was-sila wal-ma'ruf wal-ihsan ila an-nas 'inda rijlaihi, lakini matendo ya kheri miongoni mwa sadaka na kuunganisha udugu na mambo mema na kufanya ihsani kwa watu vitakaa katika maeneo ya miguuni kwake. Fayuta aladhabu min qibali ra'sihi, adhabu italetwa sehemu ya kichwani iweze kuingia ili yule bwana aadhibiwe. Fataqulu sala, sala itasema ma min qibali madkhal, huna fursa ya kuingia kupitia upande huu. Fayuta aladhabu min qibali yaminihi, adhabu italetwa upande wa kulia. Fayaqulu siyamu ma min qibali madkhal, saumu na yenyewe itasema huna nafasi ya kuingia kupitia upande huu. Wayuta min qibali yasarihi, adhabu italetwa upande wa kushoto.
Fataqulu zakatu ma min qibali madkhal, zaka itasema huna fursa ya kuingia kupitia upande huu. Fayuta min indi rijlaihi, adhabu italetwa sehemu ya miguuni. Fataqulu fi'lu alkhairat min as-sadaqati was-silati wal-ma'ruf wal-ihsani ila an-nas, matendo ya kheri miongoni mwa sadaqa na kuunganisha udugu na wema na kuwafanyia ihsani watu, vitasema ma min qibali madkhal, huna nafasi ya kuingia kupitia upande huu. Mja mwema aliyokuwa akifuata mwongozo wa Qur'ani na Sunna atanusurika na adhabu za kaburi. Ndugu yangu, jifanyie tathmini, unatekeleza swala tano kama alivyokutaka Allah? Ukifika mwezi wa Ramadhani unafunga wewe, na kama Allah kakujalia uwezo unatoa zaka. Huna uwezo wa kutoa zaka, unatoa sadaka. Je, waunganisha udugu wewe? Ikiwa huyafanyi haya, unategemea nini kitakachokulinda utakapowekwa peke yako kaburini, hali ya kuwa umelalia ubavu wa kulia, mlalo ambao utalala mpaka siku ya Kiyama? Kinyume chake utapata maisha ya dhiki anayoyakusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema baada ya kuwa amepata walinzi mja mwema, watamwijia Munkar na Nakir, fayakulani lahu ijlis, watamwambia kaa, fayajlis, atakaa. Waqad muthilat lahu shamsu waqad danat lilghurubi, atafananishiwa jua linakwenda kuzama, magharibi nataka kuingia. Fayakulani lahu, kisha wamuulize, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fikum wa bima tashhadu alayhi, ulikuwa unasema nini kuhusu huyu bwana alotumwa kwenu na nini ulikuwa unashuhudia juu yake? Fayaqulu da'uni usalli, atasema niacheni kwanza niswali, la asiri inataka kumalizika, maana kikafananishiwa jua linakwenda kuzama. Kwa nini anasema da'uni usalli, niacheni niswali? Lianna qalbahu kana muallaqu bil masajid, kwa sababu moyo wake ulikuwa umefungamanishwa na msikiti. Alikuwa hakubali kipindi kimpite. Anaulizwa maswali na Munkar na Nakir, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum wa bima tashhadu alayhi. Yeye anasema dauni usalli, niacheni kwanza niswali, jua linataka kuzama. Munkar na Nakiri watamwambia innaka satusalli walakin ajibu amma nas'aluka anhu, wewe utaswali tu, hakuna tatizo, lakini kwanza tujibu yale tunayokuuliza. Fayaqulu ashhadu annahu rasulullah jaa bilhaqqi min indillah, atasema nilikuwa nikishuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, amejua amekuja na haki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayaqulani lahu, watamwambia ala hadha huyiti wa ala hadha muta wa ala hadha tub'athu insha Allah. Wewe uliishi katika hali hii, huu msimamo ndio msimamo ulioishi nao wewe, na umekufa juu ya msimamo huu, na utafufuliwa katika msimamo huu kwa kutaka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma yuftahu lahu babu min abwabil janna, kisha atafunguliwa mlango miongoni mwa milango ya peponi. Fayuqalu lahu, ataambiwa undhur ila maq'adika minha wama a'adda Allahu laka fiha, tazama makazi yako peponi na kile alichokuandalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale mwanadamu atashuhudia ma la ainu ra'at wala udhunu sami'at wala khataran ala qalbi bashar, atashuhudia vitu ambavyo jicho halijapata kuona wala sikio halijapata kusikia wala wazo kupita katika moyo wa kiumbe akafanya imagination. Wayufsahu lahu qabruhu 70 dhiraa, litapanuliwa kaburi lake dhiraa 70, upande wa kulia, upande wa kushoto, mbele na nyuma. Wayumlau alayhi hadharan ila yaum alqiyama, na atajaziwa starehe mpaka siku ya Kiyama. Ni yule ambaye amefuata mafundisho ya Qur'ani na Sunna, sio yule ambaye anakwenda kinyume na mafundisho ya Qur'ani na Sunna. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa in kana kafiran au munafiqa, kama atakuwa ni kafiri au mnafiki, pale adhabu itakapokuja eneo la kichwani kwake haitokuta kitu chochote, itapata mwanya wa kuingia. Ikija upande wa kulia hakuna kitu, upande wa kushoto hakuna kitu, miguuni hakuna kitu. Fayuqalu lahu ijlis, ataambiwa kaa. Fayajlisu khaifan mar'uba, atakaa hali ya kuwa anauoga, anatetemeka. Fayaqulani lahu, watamwambia ma kunta taqulu fi hadha ar-rajulu wama tashhadu alayhi, ulikuwa unasema nini kuhusiana na huyu bwana aliyetumwa kwenu na ulikuwa unashuhudia nini? Fayaqulu la adri.
Kuntu aqulu ma yaqulu nnas, watasema mimi sijui, nilikuwa nasema yale waliokuwa wakiyasema watu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema fayudrabu bimitraqi min hadid, atapigwa na rungu la chuma. Fayasihu sayhatan, atapiga ukelele, yasma'uha kullu man yalihi, ukelele ambao atausikia kila kiumbe, ghaira thakalain, isipokuwa viumbe wa aina mbili hawatosikia, binadamu na majini, lakini viumbe wengine wote watasikia kelele anazozipiga maiti. Na ndiyo maana siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa safarini na maswahaba wake, wakapita mahala mnyama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya machachali, ikawa hataki kupita katika lile eneo. Mtume akawageukia maswahaba wake akawauliza, hebu niambieni, man ashaba hadhihi alqubur, watu wa makaburi haya walikuwa ni watu gani? Maswahaba wakamjibu, unasu min ahli jahiliya, walikuwa ni watu zama za ujahilia kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, laula an la tadafanu, kama mungelikuwa hamuzikani nyinyi, la da'autu Allah ayusmi'akum adhabul qabri, ningemuomba Mwenyezi Mungu akusikilizisheni adhabu za kaburi. Lakini kama mtasikilizishwa adhabu za kaburi, namna ambavyo maiti anapiga kelele kaburini, nyinyi msingezikana, mngeingiwa na uoga. Kwa hiyo maiti anapiga ukelele ambao atausikia kila kiumbe isipokuwa binadamu na majini. Tena Mtume anasema lau sami'aha la sa'iqa, binadamu au jini wangesikia huo ukelele wangezimia au wangekufa. Haya ndiyo maisha ya dhiki. Mtume anasema wayudhiqu alayhi qabruhu, litafanywa kuwa finyu kabisa kaburi lake, hata takhtalifa adla'uhu, mpaka zile mbavu zake zitapishana. Anasema sayadkhulu al-yumna ala al-yusra wal-yusra ala al-yumna, ule ubavu wa kulia utaingia kushoto na ubavu wa kushoto utaingia kulia, na ataendelea kuadhibiwa mpaka siku ya Kiyama. Huyu ni mtu gani? Ni yule ambaye waman a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan banka, aliyepuuza utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaenda kinyume na mafundisho ya Qur'ani, atapata maisha ya dhiki kaburini kwake. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na haya na atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkam kitabihi alaziz wa qawluhu alhaqqul mubin wa lam yazal qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya azizu ya ghaffar. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un walhamdulillahi 'ala tamami wal kamal wa aqimis sala inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JADAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.